Tumsifu Yesu Kristo. Nipende kuwashukuru mababa askofu kwa kuja kuungana nasi katika tukio hili na pia mapadri wote ambao mmekuwa nasi katika ibada hii. Asanteni sana na karibuni sana. Tuliposikia kwamba viongozi wa UKWAKATA jimbo wamechagua Salasala, mimi binafsi nilisita kidogo kwa sababu tulikuwa tuna majukumu mengi hapa wakati huu. Lakini baadaye nikasema inawezekana wanatuletea baraka. Kwa hiyo nikasema sawa. Nikasema wazo lao sio baya, bila shaka wameona ni vizuri na wao watuletee baraka hizo. Kwa hiyo nawashukuru pia kwa uamuzi huo. Mwaka huu hapa Salasala tuna bahati kidogo, tuna matukio mengi mengi yanatokea. Hili ni mojawapo, lakini kama mwenyekiti alivyochomekea hapo tena la upadrisho kwamba uje hapa, sijui ni kazi kubwa eh? Ila Baba Askofu Mkuu, ikikupendeza kama huyo kijana wetu utapenda aje apatie hapa upadrisho, tutafurahi. Najua halitawezekana, nimemwambia tu kwa sababu najua nataka wapate pamoja kama tunavyopatia kule Msimbazi. Kila mtu akianza kuomba itakuwa shida kwenda kila mahali, lakini basi tunamwachia Mungu hayo. Kwa hiyo kuna hilo la upadrisho la mwezi wa 7, kijana wetu wa hapa ambaye atakuwa ni kijana wa pili mzaliwa wa hapa. Padri wa kwanza ni Padri Ladislaus Kapinda yuko pale, ni mtoto wa hapa, na huyu atakuwa mtoto wa pili. Alafu mama pia ana mimba ya miezi 7 wa mtoto wa tatu wa hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo tuna mambo mengi, alafu tuna ujenzi wa nyumba ya mapadri ambayo tuko kwenye hatua za mwisho mwisho. Tulikuwa tunafikiri kwamba wakati kijana wetu anakuwa padri tuwe na nyumba mpya na padri mpya, lakini ninavyoona sijui, nalo namwachia Mungu. Tuna sikukuu ya parokia tarehe 28 mwezi wa 8 ambapo kuna ndoa za pamoja na ni sikukuu kubwa pia ya parokia. Mwaka juzi tulikuwa na ndoa 123. Kwa hiyo ilikuwa zoezi zuri sana na niliona watu waliongezeka kanisani na kadhalika. Kwa hiyo mwaka huu tutalifanya pia. Kwa hiyo yako hayo matukio, lakini namshukuru Mungu kwamba mmeweza kuja hapa na nawashukuru wote kwa kuhudhuria misa hii takatifu na tukio hili la UKWAKATA jimbo. Karibuni sana na nawashukuru sana. Naona mmekuja kwa wingi kwa sababu wengi wako nje pia, lakini wengi wenu mko humu ndani. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kwenu kuja hapa, na wakati mwingine mkihitaji tena, sio mwaka kesho, lakini mkihitaji tena kuja hapa, milango imefunguliwa. Basi niwashukuru na nimwachie sasa MC aendelee na Kazi yake. Nadhani kama walivyosema mtapata maji ya kunywa, lakini pia kuna hoteli binafsi ziko huko nje. Ila sisi mapadri na wageni waalikwa na watawa na mapadri wetu na baba askofu, mababa askofu, tutakuwa na hoteli yetu mahali. Tumsifu Yesu Kristo.